Odi. Akabaskeli amekaacha hapa. Sasa ngoja nikapige misondo hivi. Sina hata hela ya kula.
Mara nimekubamba. Dogo.
Na?
Nani kwambia unachukua basikeli yangu?
Ah, nimeagizwa na fundi.
Fundi gani alikwambia uagize?
Fundi
Kwa nini amekwambia imeharibika hii?
Ameniambia nije kwake nibebe hii baskeli, amesema imeharibika aende akaitengeneze.
Amekutuma yuko wapi fundi?
Yuko hapo nje amekaa.
Sijui nikupige.
Hamna. Fundi ndo ameniagiza.
Amekuagizaje sasa wewe unafika unachukua nani basikeli ya mtu unamwambia umeagizwa na fundi?
Amesema hivi humu ni kwake. Akaniagiza nije nibebe.
Dogo, nikuchane makavu?
Hamna, usinichane.
Nikuchane makavu?
Hamna.
Nakuchana makavu dogo, wizi wa nini?
Usinichane makavu. Mi fundi ameniagiza.
Fundi anakuagiza alikuwa amekwambia imeharibika. Alafu fundi huyo ni fundi, ni basikeli ya fundi.
Amesema humu ni kwake.
Inama hapo kwanza nikuonyeshe.
Amesema humu ni kwake.
Inama, kaa chini. Nikutushi kijinga wewe, nimesema wewe peleka. Mpelekee fundi, mpelekee fundi. Nikukomeshe dogo. Tunaleta mambo ya kijinga. Pelekea fundi. Kafie huko. Weka hapo tembee. Tembee tu, sitaki kukuona hapo.
Anamwambia fundi.
Tunaona sasa. Yaani watu wameshakuwa wezi. Unafika kwenye mji unakuta mwenye mji hayupo. Unajifanya kupiga hodi kama unataka uibe. Kile vitoto vinajifanya kuiba. Ninakuchoma kama na hiyo tabia. Unafika kwenye mji ukipiga mwenye mji ukamkuta hayupo. Kwa mstaarabu unakuta mtu amekaa hapo amesahau kitu. Wewe unafika unachukua unaiba. Mwizi mkubwa wewe. Utaratibu gani huo? Hauna hata ustaarabu. Alafu unajifanya sasa ulikuwa umefuata hapo nini kama ni mwizi? Si ndugu yako umemkuta hayupo, kwa nini muibie? Na kuchana makavu tabia zenu za ajabu hizo. Najua ni wengi mnanijua. MZANAKI Boy mimi nasema na wachana makavu. Badilikeni, hiyo tabia sio nzuri.